Waandishi walimuona Idris Sultani, sio tu kumuona, walimhoji Idris Sultani. Wakati wanamhoji Idris Sultani, wakaona cheni ya Idris Sultani yenye triangle, halafu ina jicho katikati, halafu ina rangi fulani hivi ambazo watu wanahusisha na mambo ya Illuminati. Mwandishi akamuuliza Idris Sultani, hiyo cheni yako ina maana gani? Na mafanikio unayoyapata, hiyo cheni yako ina maana gani? Watu wanahusisha una mafanikio makubwa, hakuna kazi nyingi sana au kazi kubwa sana unazifanya, maisha yako ni mazuri, unapata endorsement. Kwa watu wanahusisha na nini? Na ufrimasoni. Watu wanakuhusisha na wewe kuwa Freemason, kuwa masoniki, na hiyo cheni ulioivaa ina maana gani? Idris kasema mimi masoniki, Freemason siwajui, labda mkawaulize wao, mimi siwafahamu. Baada ya hiyo interview nikaja kuona mijadala Twitter, hasa Twitter. Twitter wana mjadala kwamba Idris Sultani ni Freemason. Yaani wao wanapitisha Idris Sultani ni Freemason kutokana na cheni aliyoivaa, alafu wanahoji haya mafanikio ameyapatia wapi? Unajua, ngoja mimi niwaambie kitu moja. Even Idris Sultani alishawahi kuzungumza. Unajua Idris Sultani ni mtu wa mwisho kushinda Big Brother kutoka Tanzania. Baada ya Richard, Idris Sultani ndo akaja kushinda 2014 nafikiri. Na hiyo Big Brother ilikuwa inafanyika South Africa, walikuwa wanasema mshindi anaondoka karibia na milioni 500, nusu ya bilioni, milioni 500. Elewa, alishinda 2014. Mimi nikionaga mtu ana mawazo, wewe ni Freemason kwa sababu ya mafanikio, wewe unaloga kwa sababu ya mafanikio fulani, kwanza namuona huyo mtu hana akili. Kwa mafanikio haya huyu atakuwa anaenda kwa waganga direct, huyu akili zake zina shida, antena hazinasi, mentality ya kijinga ya kimaskini. Ndio kitu ambacho nimekiona Twitter. Wana mentality za kimaskini za ajabu. Kwanza wanakesha mitandaoni, hilo la kwanza. Yaani mtu anakesha mitandaoni muda wote, mtu ana tweet, anajadili lifestyle za watu kwa kuwapakazia watu vitu ambavyo hawana. Wewe utakuwa Freemason, wewe utakuwa unaloga. Yaani kuna tatizo sana hapa. Yaani zamani mimi nilikuwa sijuagi Twitter kuna nini. Twitter kuna watu wako smart wengi sana. Wengi sana, lakini asilimia kubwa ya vijana wengi mijadala wanaoifanya, ukikuta kijana anajadili huyu atakuwa Freemason, huyu atakuwa mchawi, hafai kukaa Twitter. Twitter ni sehemu ambazo watu wanaamini wanapata habari zenye uhakika, kwa sababu ni sehemu pekee ambayo una uwezo wa kufanya conversation, yani kuchati mkawa mna replay, unapata mtiririko mzuri wa story, lakini pia ndio sehemu ya kupata story zenye uhakika. Mimi ninachoamini, Twitter ndio sehemu ya kupata habari zenye uhakika, habari kwa haraka na kujua kitu gani kina trendi duniani. Yaani ukitaka kujua story gani kubwa duniani, nenda Twitter, angalia trend pale. Utaona leo kuna story gani kubwa duniani. Twitter ni sehemu sahihi kabisa ya kupata habari. Eti Idris Sultani ni Freemason. Mimi cheni ya Idris Sultani nilivyoona mimi mwenyewe nikaipenda. Nikasema jamaa amevaa cheni kali sana. Mimi mwenyewe nikaipenda. Lakini vijana wakawa wanahusisha Idris Sultani ana hela sana, ana maisha mazuri sana. Hizi hela anazipata wapi? Mimi nataka niwavumbue leo Idris Sultani anapata hela wapi, ili tuachane na vijana wa Twitter ambao wanajadili vitu ambavyo havina msingi. Laiti tungekuwa tunajadili ni namna gani tutamshawishi Idris Sultani asaidie vijana wengi kwenda kufanya wapeleke movie Netflix, tungekuwa na akili sana. Au wasanii wengi wajitahidi wawe na endorsement kama Idris Sultani, tungekuwa na akili sana. Lakini cha kushangaza, vijana wengi wanakaa wanaamini uchawi na ufreemason. I don't believe that. Mimi siamini mafanikio ya mtu analetwa na mambo ya Freemason. Yaani hata hao Freemason wenyewe watakuletea tu hela usifanye kazi. Yaani umekaa tu unaletewa hela. Hapana. Yaani hizo ni mentality za kimaskini na za kitoto na za kijinga ambayo vijana wengi wanayo. Wakimuona mtu amefanikiwa wanahusisha na vitu vya kijinga, imani za kijinga. Eti anapata wapi hela mafanikio? Wanasahau kwamba Idris ndio msanii pekee kwa sasa hivi mwenye endorsement nyingi Tanzania. Ndio msanii ambaye kalipwa hela Netflix. Idris kafanya kazi Netflix kwa sababu amefanya movie na Nigeria watu gani ambazo ziko Netflix.
Wewe unajua watu wanalipwa Netflix kiasi gani? Hizo ni movie ambazo Idris Sultani anatengeneza pesa kubwa. Ndio maana Idris Sultani yeye amejiongeza. Kila saa yuko Nigeria, South Africa, Nigeria, South Africa, Nigeria, South Africa. I think Diamond pia wana nani ile reality show yao ile Rich Soon nini iko Netflix ile na watu wengi sana. So Idris Sultani katika wasanii wa Bongo Movie peke yake ndio thamani yake ni kubwa. Ana uwezo wa kutengeneza movie na series yenye quality ya Netflix. Wasanii wetu wengi Bongo Movie wamekwama hapo. Na ndio maana umuoni hata Idris akifanya movie za Kitanzania, yeye anaishi na target yake. Ndio maana nilizungumzia Big Brother Africa 2014 baada ya kushinda. Kushinda Big Brother, kushiriki Big Brother, faida sio hela tu. Ndio tatizo la vijana wengi wanachoamini. Idris Sultan kwenda kushiriki Big Brother 2014, shida ilikuwa ni hela. Nyinyi mnaweza mkaona Idris Sultan ilikuwa amefuata hela, lakini alitengeneza connection. Yaani Idris Sultan leo akifika kwenye kampuni yoyote akiwaambia mimi nilishinda Big Brother Africa 2014, lazima watashtuka, what? Hiyo ilikuwa na maana kubwa sana kwenye maisha ya Idris Sultan. Imemkuza, imemtengenezea thamani kubwa Idris Sultan. Big Brother Africa ilikuwa inashirikisha mataifa yote ya kusini mwa jangwa la Sahara yote, Nigeria, South Africa, Tanzania, Kenya, wapi kote. Na wasanii walikuwa wanaenda kutumbuiza kina Davido, akina Wizkid, akina P Square. 2014 Idris Sultan anakuwa mshindi wa pili kutoka Tanzania baada ya Richard kushinda. Alipata milioni 500, lakini alitengeneza thamani kubwa ambayo ni zaidi ya milioni 500. Na ndio maana leo tunaona anatamba tu. Anatembea na title ya Big Brother, ndio ambayo inamtembeza popote. Ana uwezo wa kufanya kazi na mtu yoyote kupitia title ya Big Brother. Hata kwenye movie yako sema mshindi wa Big Brother 2014, hata usipotaja jina, tayari hiyo title inajiuza, inauzika dunia, Tanzania nzima, Afrika nzima. Nigeria wataiuza hiyo title, South Africa, Tanzania, Kenya, Botswana, wapi Ghana. Title tu mshindi wa Big Brother 2014 Idris Sultan from Tanzania, hiyo title inamuuza. Kwa hiyo aliposhinda milioni 500, shida haikuwa ni hela tu. Inawezekana hela ukala zimeisha, na ndio kazi ya hela. Hela ni kuzitumia. Nini umebaki nacho? Hiyo title. Thamani ilitengenezwa pale. Sasa wewe unataka mtu ambaye kaanzisha brand yake aishi unavyotaka wewe kweli? Vijana mna mentality za ajabu. Eti mbona project zake haziishagi? Ho, yatakuwa ni masharti ya Freemason, ya Masonic. Man, masharti ya Masonic. Alianzisha tu anauza chakula. Nani anaweza kujisacrifice? Alianzisha brand yake ya viatu. Zote alianzisha hizo na zimeishia katikati kweli. Lakini target yake ilikuwa, wewe unaijua target yake ilikuwa ni nini? Yeye alikuwa anaishi kwenye target yake, malengo yake ni yapi? Kwa alikuwa na target yake, ameishia kwenye target yake. Anaacha hii, anaanzisha hii, ndio target, malengo yake yalikuwa ni hayo. Kwa hiyo Idris Sultani zile milioni 500 ziliisha kweli, lakini thamani yake ni kubwa. Title yake inauzika ya mshindi wa Big Brother 2014, hiyo ni moja. Mbili, ni kweli Idris Sultani inawezekana ndio msanii pekee Tanzania mwenye endorsement nyingi. Na nakwambia balozi zake, kama ushamsikiza Idris Sultani, balozi zake zimeanzia miezi 6 kwenda juu. Na balozi yake moja sio chini ya milioni 120. Moja sio chini. Elewa neno sio chini. Sio kwamba anapokea hiyo, ina maana ni zaidi ya milioni 120. Balozi moja. Na unaambiwa katika movie moja ya Netflix, Idris Sultani sasa Marriage to Work, alipokea unaambiwa zaidi ya milioni 350. Netflix zaidi ya milioni 350. Hapo sio kwamba anachukua zote, kwa sababu ana timu yake. Kwa unapoambiwa mtu anapokea hii hela, sio kwamba ni ya kwake, ana timu yake. Lakini unaangalia yeye anapokea kiasi gani. Idris Sultani ana balozi 8. Ya kwanza ni Exim Bank, anafanya kazi na Exim Bank. Pili anafanya kazi na Toyota, hakuna mtu ambaye hajui. Tatu anafanya kazi na Bajaji, Mo Insurance Bajaji. Nne, Epido, dawa ya mbu ile, au watu wanajua dawa ya mbu inaitwa Epido. Idris Sultani anafanya naye kazi. Tano anafanya kazi na Guinness, kinywaji kile Guinness. Lazima tuweke wazi, anafanya kazi na Guinness.
Sita, baridi baridi, hii air condition hii wanaofanya mambo ya AC, zile AC zile anafanya nao kazi. Saba, anafanya kazi na Nyumba Fast au Nyumba Faster. Nane, anafanya kazi na Betway. Betway, kampuni ya kubeti. Balozi 8. Msanii gani wa Tanzania na hizo balozi? Kwa ukiangalia Idris Sultan anatengeneza pesa wapi? Na nataka niwajibu vijana wa Twitter na X huko. Idris Sultan anatengeneza pesa wapi? Anatengeneza pesa kupitia movie zake za Netflix, anatengeneza pesa kupitia endorsement, kwa sababu ameshatengeneza thamani. Idris Sultan hafanyi series au movie za local. Hafanyi local. Anafanya international movie. Netflix kaka ndio anapodili nayo. Sio kitu rahisi. Na mimi naamini yule jamaa atafika mbali sana, kwa sababu kwanza anafanya kazi na watu smart sana. Yaani mimi katika msanii nimemuona anafanya kazi na watu smart, Idris Sultan. Idris Sultan anaalikwa kwenye mauzinduzi ya movie Nigeria. Nigeria wanamwalika kule. Of course Africa sehemu pekee kiwanda cha movie, biashara ya movie ilipo Nigeria. Africa biashara ya movie ipo Nigeria na South Africa. Sasa kule kote Idris Sultani kapakamata. Idris Sultani kakamata Nigeria na South Africa. Yaani kufanya kazi kule tu thamani yako ni kubwa. Mimi naamini mambo ya movie za Tanzania na tamthilia za Tanzania, rate ya kumlipa sio milioni 1, milioni 5, milioni ngapi. Na hisi hapo ndo wanaposhindwana na Idris Sultani. Ameshatengeneza thamani yake, ameshatengeneza level, ameshajikuza, yuko mbali. Vijana wa Twitter wamenishtua sana. Hawajui kwamba Idris Sultani anafanya kazi kubwa sana. Kazi kubwa. Wanaamini Freemason na uchawi. Very stupid mentality. Mentality ya kijinga kabisa na ya kitoto. Vijana wanaamini kwenye uchawi badala ya kufanya kazi. Vitu vya ajabu. Fanya kazi. Idris Sultani kazi zake zinaonekana. Netflix wapi? Thamani yako ni kubwa. Ukipeleka ubalozi wowote unamwambia mtu mimi nafanya kazi na Netflix, mimi ndio mshindi wa Big Brother 2000 na ngapi. We nani atachomoa? Unachomoaje pale? Mtu anafanya kazi Netflix, watu wanafuatilia wangapi? Kwa hiyo kiukweli tunapokuwa tunamtaja Idris Sultani lazima tuangalie kiukweli tunataja mtu wa namna gani. Mimi ninachopinga ni mentality ya kuamini mafanikio ya mtu fulani ni kwa sababu ya hicho na hicho. Inawezekana zipo hizo masonic na nini, zipo imani hizo. Hizo ni imani zipo, lakini hakuna kitu ambacho kitakuletea hela bila kufanya kazi. Ingekuwa masonic ni rahisi hivyo, mtu anavalishwa cheni anakuwa na hela nyingi, basi kila mtu angeenda kule. Kila mtu angeenda kule masonic. Kwamba ukivalishwa cheni hela zinakuja tu. Kila mtu angeenda kule. Kwa kiukweli tuache hizo mentality za ajabu. Kama unaona masonic kuna hela, we hutaki hela. We hutaki hela. Unaona kabisa kule masonic kuna hela, we hutaki hela, nenda. Sio kitu rahisi hivyo mnavyofikiria nyie. Yaani kwamba huyu jamaa masonic mchawi. Kama unataka hela, nenda kwenye uchawi na wewe ukapata hizo hela. Kama unataka, unasema mimi ni masonic, nenda kwenye masonic na wewe zitafute hizo hela. Kama unaona kitu rahisi, msiamini vitu ambavyo havipo. Mtu anafanya kazi, endorsement mangapi hayo? Kwa kiukweli hiyo ni issue ambayo mimi naamini kabisa Idris Sultani kuna namna ya kufanya Bongo Movie iendelee zaidi. Kama kuna uwezekano awashike vijana wengine mkono. Shika mkono vijana kaka. Washike mkono vijana bro. Wewe nafasi yako ni kubwa sana Afrika kwenye upande wa movie. Hakuna doubt. Afrika kwenye upande wa movie Idris ana nafasi kubwa sana kwa sababu anaaminika, wanamwamini. Anaaminika sana. Kwa hiyo naamini kabisa akifanya kazi na wasanii wengine wa kibongo atawapeleka mbali. Mbali sana. Kwa hiyo Idris, usichoke kushika mikono hawa wengine. Tafuta mtu mwenye talenti, ishi naye, mshike mkono. Baada ya Idris tuwe na mtu mwingine, tusiwe na mtu mmoja tu Idris Sultani. Tuwe na mtu mwingine mwenye uwezo. Mimi naamini kuna movie nyingi zishe kwenda Netflix, lakini Idris ana nafasi kubwa sana. Angalia vijana wa Twitter hao, wanawaza Freemason na uchawi, lakini Idris Sultani ametengeneza, amejithaminisha, ametengeneza level. Hata wakiongea hawasaidii chochote.
Hivyo ndio vitu vya msingi sana.